Nashukuru Mungu. Yaani Mungu, nashukuru Mungu pia.
Halima, mbona kama hujiamini unachokizungumza? Yaani umekariri sana kiasi kwamba yaani vitu vya kawaida.
Lakini mkuu kama ni muuaji Kipesile. Lakini shule nyingi. Yaani mimi nitafanya kazi kama ukitaka kutoa nguo zangu, mtu kufanya ajali fast sio hivyo yani.
Yaani kwa mfano Halima. Yaani kwa mfano, yaani mkuu, labda nikwambie kitu. Yaani atapiga kazi mpaka mtashangaa, yaani mpaka mtajiuliza kwa nini hamkunijua mapema. Mtajiuliza nilikuwa wapi siku zote. Kwa sababu yaani ongezea vitu, yaani wewe unaropoka tu hadi anapokuja kukuuliza amechoka katika shughuli zako. Na ndio utakuwa unawakera watu kwa sababu gani? Wewe ndio unashauri sasa hivi watu wasitumie misukule wakati wewe ulitumia misukule, baba yako akahangaika na watu wakawa wanakuonea huruma kiroho, lakini wewe unapiga hizi chapuo. Kwa hiyo wewe hapa
Sawa.
sisi haya maneno tuliokupa ni mwongozo. Wewe ongezea vitu vyako. Sawa. Upo fresh Halima? Moja, mbili, tatu. Action. Kwa baba hujamuona muda wote hao au?
Kwani nimemwona. Nimemwona. Hata nigongeshi. Kumbe raha.
Sasa inabidi wewe unaimba.
Kumbe naimba.
Eh, hiyo. Eh.
Tumuombe mzee ndizi.
Sasa utakapomuona, atakapokuja nyanyuka hivi yani simama yani acha sasa.
Kazi
Eh. Eh, eh.
Au nianze tena?
Eh, tuanze.
Ndio niimbe nyimbo, niimbe song hapo.
Hmm? Kishura.
Ndio kama unajua.
Eh, kama unataka kuanzisha
kazivumilia miezi 6.
mara msikilizaji. Sawa, moja, mbili, tatu, action kwako Halima.
Kazivumilia miezi 6. Niite mbwa.
Rudi nyuma kidogo Halima. Hivyo hivyo tukiwa kwenye simu hapo, rudi nyuma kidogo.
Yaani hapo ni masaa tu tangu kuisha na uchawi.
Yaani nyuma inamaanisha hivi, yani umpe space. Hapo unataka kumpiga.
Au
Eh, yaani anataka kupita, yaani achukue space mama pale, yaani pale. Sawa, moja mbili tatu, sawa. Ndio amepita. Ndio unakuja pale ndio unatoka unarudi hapo kwa Halima. Moja mbili tatu hapo. Ndio kapita action.
Yaani hapo ni masaa tu tangu jiunge na uchawi. Unarukaruka. Sasa ukifika mwaka je? Utatengua kiuno wewe.
hivi. Kwa hiyo kuna ubaya gani? Kuna kitu nimeharibu mimi hapa? Alafu mimi nafanya mazoezi. Maana nilikuwa nao kwenye TV. Bado nafanyaga mazoezi ya chawi. Bado nafanya mazoezi ili kama nikienda kule niwe mzoefu, sitaki kuwa mgeni na haya mambo. Sasa nashangaa gani tunapomaliza.
Sasa unafanya mazoezi. Huo upuuzi wako. Na wale mazoezi yako ukafanyia huko, sio nyumbani kwangu. Hapa hamna chama cha uchawi. Chama kipo huko.
Alafu kitu wa baadaye kuingia. Vipi, mbona kama vile unaofa? Ah, unaona
Action, twende twende twende. Action.
unaona wivu wa kugonga. Wivu wa kugonga wewe.
Action, twende twende.
Kwani vipi? Unaona kiongozi anataka nikuchukie, si ndio? Bado. Yaani bado huu mwaka hapa. Alafu najua nilivyoenda kujiunga kule. Waliniambia nitoe kafara. Ila alikuwa zito sana kwangu. Niliwaza nikutoe wewe. Kwa sababu hapo ulipo nguvu zako tayari zimeshapungua. Na pia sijui nibadilishe maamuzi.
Sawa.
Najua nataka nibadilishe maamuzi.
Ndio nataka kupita mlango, mwambie mvute hivi nipishe mimi nipite.
Nimvute hivi.
Eh, Nipishe mimi nipite. Wewe tatu action. Ndio nataka kuondoka. Sawa, moja mbili tatu action. Sasa hivi nina kikao cha muhimu na mkuu Kipesile. Kwa hiyo nipishe ni nini nipishe niende nikavae. Mzee atabaki amesema hapo nipishe. Ni hivyo mzee. Sawa. Mbili tatu action.
Hata hivyo na kikao cha muhimu. Nipishe nipite. Nipishe nipite nikajiandae, nipishe.
Sawa, Halima, wewe mbona unatuigizia na wewe ndugu yangu?
Poa. Poa.
Ah, Halima. Hata hivyo na kikao cha muhimu na mkuu Kipesile. Hivyo basi nipishe nipite.
Naomba unisikie.
Mzee atabaki amesimama hapa. Nipishe nipite.
Si nakwambia nipishe nipite, kwani unisikia?
Eh, itakuwa uanze kuongea kwanza.
Eh.
Alafu ndio lazima.
Alafu unasema nipishe.
Ah, sawa.
Sasa nyingine vipi unaingia zako ndani? Cheke cheke.
Wawili.
Na mimi nianze kuwa na kichwa cha sigara. Sawa, moja mbili tatu action. Hata hivyo sina muda wa kubishana na wewe.
Sitaki, subiri kwanza.
Ehe.
Kitu hao yani.
Si mtandio wa sigara. Sawa, twende twende twende. Action hata hivyo, action.
Hata hivyo
Sina muda mchafu wa kubaki na bishana na wewe. Nina kikao cha muhimu sana na mkuu wangu Kipesile.
Ah.
Kwa hiyo nipishe nikapite. Nipishe niende nikavae. Moja mbili tatu action.
Hata hivyo sina muda mchafu sana wa kupoteza kwako wewe.
Action.
Hata hivyo sina muda wa kupoteza na wewe. Nina kikao.
Ya si kikao cha muhimu sana na mkuu wako Kipesile akupishe upite.
Aya, sawa. Aya, sawa.
Sawa. Moja mbili tatu action.
Hata hivyo sina muda mchafu wa kupoteza na wewe mzee. Nina kikao cha muhimu sana mkuu wangu Kipesile. Naomba nipishe nipite nikajiandae. Nipishe nipite, na maana unisikie. Hebu nipishe bwana. Watu wengine sijui vipi.
Mzee baki hapo hapo.
Nimebaki.
Wewe baki huko mkuu.
Oh.
Wewe baki huko.
Nashukuru Mungu. Yaani Mungu, nashukuru Mungu mkuu.
Halima, mbona kama hujiamini unachokizungumza? Yaani umekariri sana kiasi kwamba yaani vitu vya kawaida.
Lakini nimekubali kumwahidi Kipesile. Lakini shule nyingi. Yaani mimi nimefanya kazi kabla ya kutoka ndugu zangu, lakini tena kufanya ajali sasa sio hivyo eh.
Yaani kwa mfano. Yaani kwa mfano, yaani mkuu labda nikwambie kitu. Yaani atapiga kazi mpaka mtashangaa, yaani mpaka mtajiuliza kwa nini hamkunijua mapema. Mtajiuliza nilikuwa wapi siku zote. Kwa sababu yaani ongezea vitu, yaani wewe unaropoka tu hadi anapokuja kukuuliza amechoka katika shughuli zako. Na sio utakuwa unawakera watu kwa sababu gani? Wewe ndio unashauri sasa hivi watu wachukuliwe misukule wakati wewe ulichukuliwa misukule na baba yako akahangaika na watu wakawa wanakuonea huruma kinoma, lakini wewe unapiga chapuo. Kwa hiyo wewe hapa
Sawa.
sisi haya maneno tuliokupa ni mwongozo. Wewe ongezea vitu vyako.